Amen. Ninamshukuru Mungu sana sana sana, si kidogo, kwa namna ambavyo nimesaidika kwa injili za Kamanda Mbarikiwa Mwakipesile, kwa namna ambavyo ametuvusha na kutusaidia ambao tulikuwa tumekwama na dini zetu tumezibeba dini zetu tangu tuzaliwe, tulikuwa tumekaa kwenye dini lakini hazikuwahi kutusaidia, ila namna tu tulivyoisikia injili yake, namna ambavyo anaiendesha, tukaona huyu ndo mtu wa kuambatana naye. Baadaye tulikuja kujikuta namna tulivyotuungana naye, tukaanza kuona namna ya uovu ambao tulikuwa bado tunaendana nao, tukaanza kuona tayari tumeanza kupangika aina nyingi ambazo unakuta mwanadamu wakati mwingine anaishi nazo, aina za tamaa, aina za ndoto ndoto nyingi ambazo wakati mwingine unaweza kujikuta kama mtu mwenye ndoto nyingi, unakuta mara nyingi unakuta amejikatia tamaa. Ila namna tulivyopokea huu wokovu, naona tangu tumsikilize yeye kama mimi nilivyo hivi, tangu nimsikilize, nianze kumsikiliza, aina ya ndoto ya aina yoyote ikakata, nikaanza kupangwa na namna yeye alivyo na uwezo kama Mungu alivyomtumia kwa ajili ya kuja kutufunza sisi na kutuongoza na kutufanya na sisi tuanze kumjua Mungu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana na namna ambavyo nimesikia taarifa kama hizi kutoka kwa serikali, namna ambavyo anaendelea tu kushutumiwa kwa mambo mengi makubwa kwa ajili yetu sisi ambao tumesaidika, kwa namna ambavyo ametusaidia sisi kutoka Mbeya tuko Nyakanazi hapa. Ametumia gharama zake nyingi kwa ajili ya kututafuta sisi ambao tuko huku, tuko mbali na aliko, lakini ametusaidia kwa mengi. Anatoa gharama zake kutufuata huku tuliko sisi ambao tulikuwa tumekwama na namna alivyo kutufuata sisi, na sisi tukaona kumbe Mungu ni mwema, kwa sababu tulikuwa tunaabudu kwenye makanisa mengine, hatujawahi ona mtu yeyote ambaye anajitokeza kufanya mambo kama hayo. Tumewahi kuona tu watu ambao wanakaribishwa na penyewe kwa gharama kubwa, kwa kutumia gharama kubwa sisi wenyewe, ila nimekuja kuona mtu kama huyu namna alivyo wa ajabu kutoa gharama zake kwa ajili ya kutufuata sisi hapa tulipo, hapa niko Nyakanazi. Ila nimekuja kushangaa kwa taarifa kama hii, nikaona kwamba hastahili kuabudu au hatustahili sisi kuabudu, na namna alivyotusaidia mimi naona hii nayo ni jipya na ni ajabu sana kuona namna ambavyo ametusaidia sisi ambao tulikuwa tumekwama. Naona kama ni wanadamu sote tumekutana tu tukiwa humu duniani, tumejikutamo tu tukiwemo, ila mimi ninavyoona kwa maisha yangu, mimi ninavyoona maisha ya mwanadamu, uhalisia wa mwanadamu, kila mtu alikuwa na uhalali wa kumwabudu Mungu ambaye ndo alituweka humu duniani, tukatokea wote tukajikuta tukiwemo humu duniani. Kwa hiyo mimi kwa mawazo yangu mimi ninavyomuomba au ninawaomba pate kuliangalia vizuri tukio hilo jinsi lilivyo, namna mzunguko ulivyo. Kwa hiyo nawaomba kwa hilo, kwa machache haya, amen.